Amplify ndio hii, Millard Ayo tena kwenye redio yako pamoja na Frida Amani. Hapa ni Clouds FM 88.7 Morogoro.
Yes.
So sasa hivi ni mida ya page namba 3 katika zile page 4 za Amplify. Okay.
Oh yeah.
E bana Farhani, uko fresh mzee?
Kabisa kabisa.
Karibu sana kwenye page namba 3.
Shukran sana kwa sisi ambao tunatumia usafiri wa umma, tutumie hizi Vanguard.
Mm.
Umeona bana?
Usafiri wa umma ni miguu uongo?
So usafiri wa umma ni daladala, mwendo kasi ambao tutumii Vanguard.
Ah, okay. Mm. Eh.
Umeona bana? Kwa hiyo ishi kubwa ni kwamba wakati nakuja kuna ngoma ambayo ilikuwa inapigwa, Frida, labda wewe kwa sababu mtu wa music.
Eh.
Burna Boy ana ngoma inaitwa Big Seven kwenye albamu yake ya Tell Them kama sikosei.
Big Seven, yes. Yeah. I told them.
I Told Them, albamu yake ambayo ni mpya, ni albamu yake ya 7.
Yes. Ina siku 3 sasa hivi.
Sasa ile Big Seven wakati naisikiliza kuna mshikaji anaitwa Virgil Abloh amemtaja kwenye verse ya kwanza kabisa.
Mm. Yeah, one of the, yeah.
Sasa nikawa naona kama jamaa anaomboleza kifo chake. Unajua jamaa amefariki Virgil Abloh.
Chavaja, yes.
Sasa nikawa nataka nifahamu kwa nini Burna Boy kwenye verse ya kwanza tu amemtaja mchizi. Kwa hiyo nikaenda kwanza kugoogle kufahamu vizuri ni kwamba jamaa alikuwa ni artistic director wa LV, kampuni ya nguo.
No.
Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye albamu yake hii ya 7,
Mm.
Yeah.
na alikuwa ni artistic director pia kwenye album, kwa maana ya kwamba mavazi na nini na vitu kama hivyo, yani vitu vingi.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo Burna Boy ni kama alikuwa anaomboleza kifo cha mtu ambaye labda alikuwa mtu wa karibu na mtu ambaye amehusika kwa kiasi kikubwa sana kwenye career yake ya muziki.
Na kwenye album ukisikiliza the whole album kuna wimbo ambao kabisa unaitwa Virgil. Tukiachana na Big Seven yenyewe ambao wameendelea kumu appreciate, yes.
Kwa hiyo anamuappreciate. Kwa hiyo nikagundua kwamba kuna watu ambao wana appreciate watu kwa vile ambavyo wamevifanya wakiwa hai, wengine wana appreciate, wengine wakiwa wamefariki bado wana appreciate kwamba legacy lives forever.
No.
Sasa ishi kubwa zaidi nikawa nimekumbuka pia wakati Burna Boy amemweka kwenye verse, Cristiano Ronaldo siku moja alikuwa anafanywa interview na Piers Morgan.
Yeah.
Sasa Ronaldo alikuja kutupa kisa ambacho watu wengi walikishangaa sana. Unajua Ronaldo kwao ni Madeira kisiwani, wakati anaenda Sporting Lisbon, Lisbon ni mji mkuu wa Ureno.
Yeah.
Kwenye ile klabu alipokuwa anacheza bado changamoto kubwa ilikuwa ni vyakula, yani kula, kwa sababu alikuwa timu za vijana, wametoka mazoezini wamechoka, chakula wanatakiwa usubiri ile ratiba kama shule, unajua mara chakula kimechelewa na nini.
Uh-huh. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na washikaji zake watatu wanatoroka camp, wanaenda kwenye mgahawa mkubwa pale Lisbon, wanazunguka kwa nyuma huko jikoni. Kuna mdada pale akawa sasa akiwaona tu yale masalia ya vyakula ambayo wateja wameyaleta wamerejesha kwa jikoni ili vitupwe. Basi wakina Ronaldo amebaki, tunaomba hivyo sisi tule.
Ule.
Yeah.
Kole sister anachukua vile vyakula anawapa.
No.
Wale wanakula, wanarudisha vyombo, wanaondoka. Kwa hiyo ikawa maisha yao Ronaldo kwa zaidi ya mwaka kwamba yani jioni wanaenda kule nyuma ya mgahawa ule, wanagonga, yule sister anachukua masalia vile vyakula.
No. Yeah.
Wateja unajua wengine labda ilikuwa dinner date, sio unajua wamekula kidogo tu, kuku mzima, wakina Ronaldo wanakula, maisha yanaenda.
Mm. Imeacha kuku mzima. Mm.
Sasa Ronaldo akawa amefanikiwa sana, ameenda Man United, ameenda Real Madrid, ni star mkubwa sana.
Yeah.
Sasa wakati anamaliza interview yake na Piers Morgan akamwambia, sasa samahani, sababu interview ilikuwa na vitu vingine, lakini mimi na la kwangu binafsi kuna kitu ambacho kinanisumbua kwa zaidi ya miaka 13 sasa. Yaani na mafanikio makubwa na fedha na kila kitu, lakini kuna kitu ambacho kwangu unaona kinakosekana.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo Piers Morgan akamwambia kupitia wewe labda hii inaweza nikashusha huu mzigo mkubwa.
Mm.
Kwa Ronaldo akaelezea hiki kisa. Sasa akasema namtafuta yule mdada, namkumbuka.
Mm.
Yaani kwa sura nikimuona namkumbuka, ila namtafuta, nataka tuonane.
Kwa sababu ule msaada alionipa mimi na washikaji zangu ni mkubwa sana. Kwa naamini tukionana sitolipa kwa kadri ambavyo yeye, kwa sababu Ronaldo alisema wazi kabisa wakati yeye ananipa chakula kilikuwa kina thamani kubwa kuliko hata ambacho mimi sasa hivi naweza nikampa kama shukrani.
That's very nice.
Kwa hiyo naomba popote alipo, kama nasikia interview akiwa hai basi tuonane. Hata ndugu zake basi labda kama wanafahamu kikisa basi tutafutane. Basi ile interview ikawa imeenda imezunguka zunguka Ureno, akapatikana yule dada ambaye ndo alikuwa anamsaidia Ronaldo, anaitwa Caldina Caldalas. Sasa wakati Ronaldo anabana, yule mtu ambaye wewe ulikuwa unamtafuta yule mdada amepatikana, yuko Lisbon, lakini pale ameshaacha kazi kwa kipindi kile cha COVID kile, watu walisimamishwa, walipoteza kazi, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao walipunguzwa kwenye ajira.
Walipoteza.
Yeah.
Kwa hiyo Ronaldo ibidi atumiwe picha, bana ndo huyu mtu mwenyewe. Ronaldo akasema ndo huyo, kwa sababu mla maganda asahau.
No, of course.
Akasema ndo huyu huyu aliyenisaidia miaka 13 huko 16 nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo kilichofanyika, Ronaldo alikuwa Juventus kipindi hicho. Kwa hiyo ikatoka ndege yake binafsi kutoka Turin mpaka Ureno kumfuata.
That's subject.
Yani ndege ina rubani na wafanyakazi.
Yeah.
Imemfuata yule bidada Caldina Caldaras, kaondoka Lisbon Ureno mpaka Turin na akafikia nyumbani kwa Cristiano Ronaldo.
Nice.
Nice.
Kwa Ronaldo alivyoonana naye, cha kwanza ni kumtambulisha kwa familia yake kwamba jamani, haya yote ambayo tumeachieve sasa hivi tunaishi, lakini kuna watu ambao walifanya makubwa kwa ajili yangu. Mojawapo ni huyo dada.
Really
Kwa hiyo familia ikamfahamu, na Ronaldo alichokifanya sasa kamfungulia mgahawa mkubwa zaidi Ureno. Lisbon ndo
nice.
Nice.
mgahawa wake ndo mgahawa mkubwa zaidi ndani ya Lisbon. Kwa hiyo kwa sasa hivi ana maisha mazuri, ana mgahawa mkubwa na maisha yanaendelea. Na Ronaldo hiyo so mara yake ya kwanza.
No.
Najua ana mshikaji wake pia anaitwa Alberto Fantrau. Hivyo hivyo pia ana visa hivyo. Ndio maana mwanzo nikasema kuna watu ambao naamini wana mchango mkubwa kwenye safari.
Yeah.
Ronaldo wakati wako Ureno, mascout wameenda kivisiwani kwao, walikuwa wamesema atakayefunga magoli mengi ndo tutakayeondoka naye.
Ndo atakaye.
Ronaldo amefunga moja, mchezo wake amefunga moja, anaitwa Alberto Frantrau. Sasa move dakika ya mwisho, Frantrau ana uwezo wa kufunga goli, lakini akasema hapana. Yani akampa pasi Ronaldo, Ronaldo akafunga goli la pili, kwa Ronaldo ndo ataondoka.
Yeah.
Sasa Ronaldo ibidi amuulize, bana, kwa nini yani wewe ulikuwa na nafasi ya kufunga? Akamwambia hapana, wewe una talent kubwa kuliko mimi. Yani mimi ninge uwezo wa kufunga kesi jioni kama ningefika mbali.
Nice.
Kwa hiyo wewe umebutua, nenda. Najua wewe utatukumbuka sisi. Na ni kweli Alberto Fantrau mpaka leo ni moja kati ya watu wanaoishi maisha ya juu zaidi Ureno, kwa sababu Ronaldo alimpa asilimia kubwa sana ya utajiri wake na bado ana role wote kama washikaji.
Hello.
Ah, nice.
Kwa hiyo Millard nimekumbuka Burna Boy alichokifanya kwenye ngoma yake mpya na albamu yake, nikakumbuka pia Ronaldo alichokifanya wakati yuko Juve. Kuwakumbuka, je, tunawakumbuka watu ambao walikuwa na mchango? Sababu wengine
Yeah.
Kwenye maisha yetu.
anakusaidia kutafuta tena, kama yule bibie yeye anavyomoja anasema mimi furaha yangu nilikuwa kumuona tu yeye anaisaidia timu ya taifa, anafanya makubwa na familia yake inaishi vizuri.
Yeah. Anafanya yake. Nice.
Kwa anasema nilikuwa namuona kama kijana mdogo mwenye ndoto tu basi. Kwa na yeye furaha yake ilikuwa ni kumuona kwamba yule ni Cristiano Ronaldo. Na hakuwahi kumDM wala kuattempt chochote cha kumtafuta. Ila Ronaldo yeye baada ya miaka 16 ndo aliyemtafuta.
Yeah.
Ah, very good.
Say, nice. Eh, bana, hiyo nzuri, nimeipenda.
Noma sana. Mimi hadi nimepata goosebumps.
Lazima. Farhani, tunakushukuru sana.
Shukran sana kaka.
Farhani ukimkosa kwenye radio utampata kwenye internet, amekaa vizuri sana. Maandiko yake ni makubwa sana kwenye sports na vitu vingine vingi, kuanzia kwenye Twitter anatumia JR Farhani, au sio bwana?
Yeah.
Na kwenye Instagram pia unaweza ukampata JR Farhani. All right.